Kila jambo linataka ubunifu. Lolote unalolifanya ulifanya kwa ubunifu. Mimi niliambiwaga na profesa wangu wa Mweka, Profesa Mtiani. Aliniambia ukipewa hata kazi ya kufeka majani, we feka kitaalamu, ulionyesha tofauti yako. Kwa hiyo mtu anaweza akauza chakula sehemu yoyote, anaweza akatia kwenye ndoo akapeleka, lakini kiasi gani unamshawishi yule mteja aweze kukuamini kula chakula chako, akizingatia afya ya chakula, akizingatia usafi, akizingatia ladha. Kuna mtu anataka kununua chakula barabarani, lakini anaona da, kweli nataka, nasikia njaa, lakini nikila pale vipi nitatoka salama? Hiyo tumelisolve ile.
Kwa kitchen ni kitu cha namna gani?
Yaani ni grab and go kitchen, unapita unachukua unaondoka. Hakuna kuweka usiku, tuna save time na tunatoa huduma pia.
Popote pale.
Popote pale. Yaani leo tukihamia Karatu ni Karatu. Tukienda Kilimanjaro ni Kilimanjaro. Ikiitwa Dar ni Dar. Yeah, yani sisi ni mobile food kitchen kama unavyoona inaitwa Coolers Kitchen. Kwa hiyo tunaandaa kila kitu, tunakupelekea ulipo. Gharama ni nafuu, kila mmoja amudu, lakini kila mmoja apate huduma bila kukwazika.
Jamani, ukikatazama hapa ni kama tupo kwenye kibanda fulani hivi, ni kama kwenye kanyumba fulani, lakini hii ni kirikutu ya kawaida, lakini ubunifu wa vijana wa Arusha unatufanya tukite mizizi hapa na kujua hasa hiki ni kitu cha namna gani. Fast food inatengeneza vitu gani hapa vya haraka haraka?
Kwa hiyo hapa tukianza kuna kahawa. Kahawa yenyewe unajua kama unavyojua kuna aina tofauti tofauti. Kuna kahawa unaweza kupata cappuccino, unaweza kupata espresso, unaweza ukapata mocha, unaweza kupata latte. Yaani yoyote, ili mradi tu mashine unayo, unaweza kutengeneza kahawa za kila aina kulingana na mteja mwenyewe anavyotaka. Kwa hiyo mbali na hiyo unaweza kutengeneza chai, chai ya maziwa, chai ya rangi, unaweza kutengeneza chai ambayo ina viungo.
Huyu jamaa yuko vizuri aise.
Kwa nini unazungumziaje hii innovation alofanya kwa vijana?
Yaani alichokifanya kwa vijana sasa hivi. Hii ni kitu kizuri sana, ubunifu mzuri sana kwa ajili ya kujitengenezea kipato. Nzuri sana.
Ulipanga kuja hapa au ulikuwa unapita tu?
Mimi nilikuwa mpita njia. Mpita njia.
Ukaona huduma?
Nimeona gari hapo. Kuchunguza vitu hapo. Sio mchezo.
Jamaa wamejipanga, yeye yuko hapa na chef wake yuko hapa na ndio alionitengenezea cappuccino bana, kazuri kweli kweli.
Asante sana.
Mimi niliomba light, pengine cappuccino yenu nyinyi mmeipa jina gani na tofauti na hizo cappuccino zingine ambazo tunakutana nazo huko mtaani. Hii ikoje? Kwa sababu naona nataka kuongeza kidogo.
Ni kutegemeana na utamu wa kahawa yenyewe ambayo tunaweza kuitumia katika utengenezaji wa cappuccino. Ni nzuri sana. Mtu kabla hajaenda, kwa sababu najua huko kuna maeneo mengi sana, kwa anaweza kupata nguvu anapokunywa kahawa hapa ili apate mwendelezo wa kupenda kuambaamba kwenye maeneo ya maonyesho ya Kilifair.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.